Kuna jambo moja hivi. Bongo, ili upate kazi uwe na kiki. Sijui unaelewa. Kwa hiyo kilichotokea sio kwamba kitamshusha, bali kitafanyaje? Kitampandisha. Na kwetu sisi yule ambaye ana kiki ndio ambaye mnamfuatilia. Kwa hiyo ina maana hata kazi zake lazima mtaziangalia.
Mwanaspiri bwana, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, na of course nikiwa na mrembo wangu Rachel, nimemvua miwani umtazame vizuri. Moja kati ya warembo ambao kwenye tasnia Bongo Movie basi ni lazima umfahamu, lakini pia tunapozungumza ukaribu na wasanii kama Kajala na watu wengine ni lazima umfahamu. Mimi kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji kufahamu kutoka kwa Rachel, kwa sababu sasa hivi mahusiano ya Harmonize na Kajala yamesambaratika and we know that. Kwa upande wa Rachel, kwa upande wako wewe, unahisi kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho mwanamke maarufu ambaye iwapo kama mimi nitahitaji kuwa naye ni lazima nijipange navyo, kwa sababu pia wamezungumzia issue ya Harmonize before kwamba huenda alikuwa anamtamani, anamhitaji, hakuwa na status ile. Ni kitu gani ambacho inabidi kuhakikisha kwamba mwanaume analiteka penzi la Kajala awe nacho ama la kwako pia, sababu ni sehemu ya warembo ambao we do appreciate?
Ndugu, we mchonganishi. Tena mchonganishi kabisa. Ila acha nijibu kama lilivyoulizwa. Iko hivi. Saizi Kajala kashaonja kuwa na mwanamke fulani. Sawa? Kajala kashaonja kuwa na mwanamume wa aina fulani, mwenye pesa zake, mwenye vigezo vyake. Hivyo vigezo at least hata kama hatatokea mwanaume ambaye ana vigezo hivi, at least awe anaelekea, kwa sababu mwanamke ukishamtawala bwana, kashazoea kuishi maisha fulani, kuporomoka inakuwaga kazi. Kwa hata wewe unavyoenda kujikoke, labda akajaribu bahati yako, unaweza ukabahatika.
Kwa inabidi nijiweke na baadhi ya vitu ambavyo inabidi mtu awe navyo. Kwa upande wa mwana HAS_BILLION ambaye anakutazama sasa hivi na ambaye pia ameona purukushani nyingi za mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala, namna ambavyo amejitokeza, anahitaji aweze kufahamu kwa undani zaidi kwa sasa hivi kutoka kwa mrembo wangu Kajala, unamshauri nini tukiwa tunahitaji kuhitimisha na hili? Kajala, unaweza kumshauri nini sasa hivi? Ndio ameachana na Harmonize na watu wanasema ameachana naye, ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia
Hiyo sababu iliyosiri hiyo.
waachane?
Hiyo sababu iliyosiri ambayo imesababisha waachane. Ninachojaribu kumshauri dadangu kwamba anapoingia kwenye mahusiano, kwanza ajitambue yeye ni mama. Binti yake ni mkubwa, naye anahitaji kuolewa, anahitaji kuwa na maisha yake, anahitaji kuwa na misingi kama binti. Anavyokuwa na mahusiano ajue mtoto wake anamjengea picha gani, anamjengea mazingira gani, sawa? Inabidi aelewe mimi binti yangu saizi kakua. Yule mkubwa sio mtoto, yule ni mtu mzima.
Ni Paula eh? Ni mtu mzima. Eti ni mtu mzima. Bado mtoto yule.
Kwa mama kweli ni mtoto. Mtoto kwa mama hakui. Ila kwa sisi jamii, miaka 19 ndugu yangu ni mtoto huyu. Ni mtu ni mingi, ni mtu mzima ambaye ana akili zake timamu kabisa. Ila anavyoingia kwenye mahusiano yeye kama Kajala, kwamba mtoto hawezi kukataza kwamba eti mama asiwe na mahusiano, haiwezekani. Ila kama utaamua saizi bwana nimetulia nahitaji kupata mtu, usipende yani sio nisemeje, leo uko hapa, kesho umedandia pale, kesho unamtengenezea picha ile kwamba mwanao anakuwa kawaida, mbona ndo maisha yalivyo, si unaelewa? Anatakiwa ajue asimamie misingi yake yeye kama binti, alafu mama pia nawe usimame kama mama, sawa? Haijalishi mmeachana, ndugu yangu huwezi kutenganisha undugu uliopo kati ya mama na mtoto, hata litokee kosa gani. Kwa kosa likitokea mnarekebisha, maisha mengine yanaendelea. Paula naye inabidi ajitambue. Ajitambue yeye saizi ni binti. Kuna mambo ambayo inabidi mama yake amfuate, kuna mambo ambayo hataki kumfuata mama yake
Inabidi ajisimamie.
kabisa.
Kuna zile picha ambazo na video ambazo ziliwahi kumuonesha Kajala pamoja na mtoto wake wakiwa wanacheza pamoja, wanashindana. Walikuwa wanashindana kufanya kazi ya kuwa kama sehemu ya video, kama video vixen wanacheza. Iliweza kuleta mambo mengi sana ambayo ilifikia hatua mpaka Kajala akawa anamdefine vibaya, lakini pia mtoto wake wakawa wanamdefine vibaya. Kwako binafsi, Kwa hili ambalo linaendelea la Kajala kuachana na Harmonize, lakini pia maisha ya Kajala pamoja na mtoto wake, unahisi ilikuwa ni sawa mama kuwa anamweka mtoto vile? Kwa sababu pia kuna baadhi ya watu walisema mpaka Kajala inafikia hatua anafanya vile, basi hatushangai kuona mtoto wake pia akiwa anafanya mambo mengine. That's why akaibuka mpaka kina Rayvanny.
Ndugu, ushakuwa na mtoto wa kike. Mtoto wa kike ukiwa naye unatarajia nini? Kuna umri ukifika, automatically wewe hata uwe mzazi, hata ushike panga, hata umshikie nini, hawezi kukimbia hivyo vitu kwa sababu ni umri wake umefika. Lakini swala la kusema yeye kacheza, mimi sioni kama pana ubaya Kajala kucheza na mtoto wake, kwa sababu mama na mapenzi na mwanae, mtacheka, mtataniana, mtafurahi. Hata mimi na binti wa kike, sawa, binti yangu mimi ikifika, mama umefika, pole, nikupe maji, ni mnacheka, mnafurahi, mtaangalia katuni, mtacheza, mtafanyaje. Of course hata mimi pia nachezaga na mtoto wangu, sawa. Ni ile kutengeneza ukaribu kati ya mama na mtoto. Uwezo ukawa mkali kwa mtoto always, kwa sababu hata vitu vingine anaweza katokewa navyo asiseme. Kwa mfano hili lililokuja hapa usoni la siri hili la siri,
Hebu liachie.
kama Kajala angetengeneza ukali kwa binti yake, hii issue asingejua. Tungejua sisi, yeye asingefanyaje? Asingejua kitu. Lakini kwa sababu ya urafiki uliopo kati ya yeye na mamake, unamuia mtoto kwa urahisi kumueleza kinachoendelea mama yake. Mama anakutana na hili, mama anapambana na hili. Kwa hiyo kutengeneza urafiki wa mama na mtoto si vibaya, sawa. Ila kutengeneza mahusiano wewe mama kwa kumuonyesha mtoto, hapo ndo issue. Inabidi uangalie wewe kama mzazi. Hilo ndo la msingi. Sio kila mtu una date naye mwanao kamuona, kila mtu unagusa. Mwisho wake ni kawaida, mbona mimi mamangu amefanya, kawa na huyu, kawa na yule. Kwa hiyo hata yeye pia ile kitu itajijenga. Ila akitulizana kama mama, amshauri tu binti yake watulizane sasa hivi. Kilichotokea kimetokea. Sawa, mama naye alikuwa anajaribu kutafuta furaha yake upande mwingine. Kama itatokea labda in case katokea mwanaume aliye sahihi, mimi sidhani kama kuna kizuizi. Hamna kizuizi kwa kweli. Waendelee tu na maisha, walikoteleza wameteleza, wainuke waanze tena. Sawa? Mama hawezi kumwacha mwanao. Mtoto hawezi kumwacha mama. Hawawezi kubadilika. Ila sasa baba unaweza ukamwacha.
Has_Billion anatuambia kwamba baba unaweza ukamwacha. That's why pia imefikia hatua mama akamwacha baba. Nakubali. So Has_Billion, moja kati ya vitu ambavyo nimepata time ya kuweza kupiga na mrembo wangu ambaye at least ametufungua yanayoendelea kwenye maisha ya Kajala pamoja na Harmonize, Rachel. Napenda kuita Pink.
Kweli Pinki.
Ni moja ya mambo ambayo yana trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani pia umemsikiliza mwanzo hadi mwisho. Kama hujapata nafasi ya kuweza kuisikiliza hii live session, unaweza ukaanza mwanzo ukarefresh mpaka ukaja ukutana na hiki ambacho tunahitimisha nacho. Ushauri wako wa mwisho kwa Harmonize, alafu then tutafunga na hilo.
Harmonize, wanawake hatuishi. Wazuri wanazaliwa kila leo. Mjini wanaingia kila asubuhi. Unachotakiwa kufanya wewe, tengeneza career yako, tulia. Tengeneza career yako, tengeneza heshima ya kwako. Wanawake wazuri tuko wengi. Leo utamuoa mzungu, kesho Mwarabu, kesho Mchina, kesho kutwa Mturuki. Wote ni wanawake, hamna kilichobadilika. Zaidi zaidi kitakuchafua CV yako. Ni baba yule tayari
Yeah, ana mtoto tayari anaitwa Zoo.
ana mtoto. Sasa kama ni baba, anatakiwa afahamu kwamba mtoto wake inabidi amtengenezee misingi ya kueleweka. Sio leo kadeti na huyu, kesho kaenda pale, kesho kutwa kaenda huku. Mtoto wake anamjengea picha gani? Ah, familia ya wale. Ah, hamna mtulivu. Wote tu ni wanadanda danda.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.